Uamuzi huu unahusisha mipaka yote inayozitenganisha nchi za Tanzania na Kenya, huku hatma ya biashara zingine zinazokusanya watu wa nchi hizo mbili ikiwemo minada ya mifugo ikisubiri uamuzi wa viongozi wa juu wa mataifa hayo.
Sisi tuna mipaka 27. Bahati nzuri kwamba tayari kuna hospitali ambazo zimeshapewa certification kupima COVID. Ndio maana tumesema kwamba sasa yule dereva ambaye anataka kusafiri ameshapata mzigo ameupakia, aenda kapime kabisa kwenye center aliyopo ili aweze kupewa cheti, kwa sababu vile vifaa havitatosha. Kwa mfano leo hii hawa wameweka Namanga, lakini wanalungalunga kule Horohoro, watapeleka kifaa gani? Ndio maana tumeona ili tuweze kutibu hili tatizo la kutokuwa na vifaa vingi, basi tuanze na kupima moja kwa moja ndani ya nchi, na mtu apewe certificate ambayo itadumu kwa muda wa siku 14. Na akishapita hawezi kupimwa tena damu, lakini atakuwa anafanyiwa kale kipimo ka kupima joto ili kuangalia kama anaendelea vizuri.
We are requesting the two sides to cooperate and collaborate.
Tunaziomba pande zote mbili kushirikiana vyema, kwa kuwa upande wa Tanzania kuna wakuu wa mikoa watano ambao pia tumewaunganisha na wa upande wetu, ambapo kwa pamoja wataweza kuungana na kutokomeza maambukizi ya corona.
Limit the transmission of the virus.
Tunaomba sasa hiyo mutual recognition na certificate iwepo, sababu hii corona ilikuja na itaondoka ende zake. Sisi jumuiya itabaki pale pale, na swali letu na majukumu letu ni vipi tumeshikilia jumuiya ya Afrika Mashariki na tumeisaidia namna gani ndio endelee kuwa, na tuwasaidie viongozi wetu, sababu ukiangalia nia yao ni safi, ni wanapenda wananchi. Kwa hivyo tuwasaidie pia kutekeleza majukumu yao.
Kikao hicho kimewahusisha pia baadhi ya wakuu wa mikoa wa nchi zote mbili ambao wametakiwa kuweka utaratibu wa kutatua changamoto za wananchi wengine wenye shughuli binafsi ikiwemo kilimo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Namanga, Arusha.